Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nategemea hujambo na waendelee vizuri na ukiendeleza kulidumisha gurudumu la maisha. Nimeona katika mida ya lala salama au dakika za mwisho niweze kukumbusha, kwani tumeweza kuamrishwa au kuhusiwa katika dini yetu ya Kiislamu kwamba kumbusha japo hata kwa aya moja kwa kile ambacho umepata kuelimika, basi ni bora kukumbusha na kuwafikishia wengine. Najua au kila mtu anajua hivi sasa kama hiyo siku ya kesho ndio siku yenyewe ya ndugu zetu katika upande wa Adam, wanasherehekea sherehe yao wenyewe, wanasema ni Christmas, siku ambayo amezaliwa Yesu, which sisi Waislamu hatukiamini hicho wala hatuwezi kukubaliana na hicho abadan, daima milele, lakini tunaheshimu maamuzi yao, tunaheshimu choice zao, lakini tuna uwezo wa kuwaelimisha na kuwakumbusha wanachokifanya kama ni kinyume na ni uongo ambao uko dhahiri kabisa katika hali ambayo kila mtu anaifahamu. Mara nyingi katika sherehe kama hizi tutolee sisi Waislamu mfano tunapokuwa na sherehe zetu ambazo zinajulikana kabisa, Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Mara nyingi huwa tuna halifu hata ndugu zetu katika upande wa Adam kuja kuchangia nasi, kwa sababu ni katika hali ya kuonyesha upendo na ujamaa na ihsani, ikiwa kama hawajakuanzisha ugomvi au hawajakuonyesha chuki yoyote, kama ni majirani, vitu kama hivyo, tumehusiwa kuweza kushirikiana nao waje katika sherehe zetu. Nasisitiza hivyo, tunaruhusiwa wahalifu waje katika sherehe zetu. Kama ikiwa ni jirani yako, unaweza kumwalifu mkaja mkasherehekea kwa kuchangia chakula kwa pamoja, na kama hawezi kutokea, basi katika kichinjo ambacho utakuwa umechinja, unaruhusiwa kumpelekea jirani yako, jamaa yako, rafiki yako, kuzidisha upendo na kuonyesha kwamba dini yetu sisi haina chuki, haina uhasama wowote au ubaya wowote. Swali linakuja, je, sisi turuhusiwa kwenda kushirikiana katika sherehe zao? La hasha, haturuhusiwi. Ni jambo ambalo lipo wazi na linafahamika, na katika vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kulia navyo ni katika upande wao wa pili, kwamba sisi hatuwezi kuruhusiwa kwenda kushirikia nao au watakapotualifu hatuwezi. Hiyo ndio tofauti ambayo ipo hapa, kwa sababu kile ambacho wanachokiamini sivyo sisi tunavyokiamini, na yeyote ambaye atakayefanya hivyo, maana yake atakuwa anakanusha sifa ya Mwenyezi Mungu ambaye amesifika kwa sifa zote, hana mtoto, hana mwana, hana baba, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo utakaposema wewe unataka kwenda kudumisha ujamaa, ujirani mwema, undugu, maanake tuzungumzie, kuna wale ambao familia zao labda wako na familia ambazo ni za Kikristo, wanaweza kusema hawa ni ndugu zangu, tumezaliwa sehemu moja au tumezaliwa mbalimbali, lakini ni ndugu zangu katika hali ya kawaida ambayo tunaifahamu, yani katika familia. Anaweza kusema kwamba okay, basi mimi sina budi, ninaweza kwenda kusherehekea nao kwa sababu ni familia yangu. Hapana, huruhusiwi. Yeah, huruhusiwi, inabidi ukubaliane na hiyo hali, na ukifanya hivyo unakuwa umeenda kinyume, ni kana kwamba umeamini miezi yote 12 kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini siku ya kesho unasema Mwenyezi Mungu nisamehe, basi ngoja tu niende nikajumuike nao. Yeah, hauruhusiwi kwenda kusherekea au hata kuitikia ule wito wao ambao wanaweza kukwambia kama Merry Christmas. Kaa kimya kama unaona hauna haja kuanza nao mjadala, na kama unaona ni mtu ambao unaweza kumwelimisha basi mwambie, lakini kama unaona hauna haja ya kumwelimisha lolote, kaa zako kimya, kwa sababu si lazima umjibu kwamba na wewe Merry Christmas au wanakwambia Happy Holidays.
Hauna haja ya kuwarejeshea chochote kama hauna haja ya kuwaelimisha, au kama unaona kuna haja ya kuwaelimisha, basi waelimishe, kwa sababu unakuwa umefanya dawa, umefikisha. Yeah, ni hivyo tu. Kwa siku ya kesho, just chill home, fanya majukumu yako ya kawaida, kwa sababu katika upande wetu sisi huku tunaweza kusema kwamba takriban maduka mengi yatakuwa yamefungwa, kutakuwa kimya sana barabarani, hakutakuwa la kufanya, maanake mnalazimishwa na nyie muweze kuungana nao kwa namna moja au nyingine, lakini jambo ambalo haliwezi kuwezekana kwa sababu huu ni ulimwengu Mwenyezi Mungu ameumba na ameumba watu kwa tabaka tofauti. Kwa hiyo kila mtu anaamini kile ambacho yuko nacho na hauwezi kumlazimisha. Tumeambiwa kufikisha na hatuwezi kulazimisha. Toa mawaidha kwa hekima, kwa busara, basi Mwenyezi Mungu ndo ataongoza, lakini huwezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo ni hayo tu ya sisi tunaruhusiwa kuwaalika katika sherehe zetu, lakini sisi hatuwezi kwenda kwenye sherehe zao, na ikiwa kama ni ndugu zako inabidi waheshimu msimamo wako, waheshimu maamuzi yako, waheshimu imani yako, kama vile na wewe unaweza kuheshimu imani zao na maamuzi yao. Yeah, ndio hivyo. Na ikifikia labda na wenyewe hawataki kuja katika sherehe zako, basi haina haja, lakini tunaenda na kanuni ambazo tulizo nazo na kanuni ambazo tumeamrishwa na sheria ambazo zipo, hatuwezi kuzikiuka, na Mwenyezi Mungu tunamuomba aweze kutusimamia tuweze kufata yale ambayo anatuamrisha na kuyaacha yale ambayo tunayokatazwa. Ni hayo tu, dakika za mwisho za la salama. Nimeamua nikumbushe lile ambalo nimeshapokea, si kwamba mimi ni mjuzi au mtaalamu au najua mengi, hapana, kidogo kidogo tu insha Allah. Takieni siku iliyokuwa njema na majukumu yalikuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Wasalamu.